Vyondo vyo vina gaya ni moshi.
Eh? Mm.
Vyote vina gaya.
Mm.
Ni angalau wapate tofauti ya huko msingi na sekondari.
Yeah. Sekondari. Ah, mzee. Kwa muko tumeoka. Taenda kupata mbao tichane tike nani.
Tena hiyo vyo kudahika ocean.
Eh.
Egacha haja gatuti kamba.
Sawa. Sasa.
Kuno kune kio.
Mm.
Labda ati kitu kavina kiza. Nyati kavina.
Mm.
Ah, wambia ngali vyo.
Mm.
Sio ghali.
Ah, ngoshe ndivyo tiko tiawiko.
Ah, mngena ate ya bei.
Eh. Ah, tati.
Yes, kazi ya siku moja.
Matofali mheshimiwa ni kidogo.
Ah, mimi sijasema uweke matofali.
Mm.
Panyoshwe tu.
Ah,
Yaani haya mashimo mashimo mtoto asije akachangua.
hayo. Sawa, hayo tutafanya.
Hiyo matofali inaweza ikafanyika baadaye.
Haina shida.
Kula wako wangapi?
Kule walioenda kule wa form 1 waliofaulu ni 122, lakini kutokana na huu umbali kuna ambao wameacha, wametoroka.
Walioenda kula mwaka huu.
Kwa ujumla kule tuna 88 walioko shule.
Hao wengine 40 hawapo.
Hawapo. Au kuna waliohama na kidogo ambao wametoroka. Maana kuna waliohamia shule ya jirani hapo Kireti.
Subiri kidogo.
Maana wazazi anakuambia sasa ukimpeleka mtoto Lukozi, hivi mtoto ni vidogo sana. Hivi vya form 1 ukimpeleka inabidi umpangishie chumba, umtafutie chakula.
Na vikitoroka.
Haviwezi kwenda na kurudi. Kwa maana wote hawakuna anakwenda na kurudi.
Nyumbani. Wapo kwa wachache. Wapo wachache.
Lakini wengi wanakaa huko huko.
Wengine wanakaa
Ni gharama.
Gharama kubwa sana.
Ni gharama.
Gharama. Kwa hiyo mtu anafundisha form 1 kama hizo za kipindi hicho, kwa mtoto akifaulu lazima umtafutie.
Mheshimiwa, tueleze, ulikuwa unaongea kidogo kuhusiana na mradi huu kabla Mheshimiwa mbunge hajazungumza.
Nilikuwa nazungumzia kwamba kwa majina naitwa Salim Rashidi Wanja, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Lukozi.
Anza na majina.
Nilikuwa nazungumzia umuhimu wa hii shule. Hii shule ni shule shikizi ya sekondari ambayo iko katika kijiji cha Kingo, lakini imejengwa kwa kupunguza umbali wa watoto wanaotembea kutoka hapa kwenda shule ya sekondari Lukozi, ambapo kutoka hapa kwenda shule ya sekondari Lukozi ni kilomita 6 kwenda na kilomita 6 kurudi, kwa maana ya 12. Lakini tuna kijiji jirani kinaitwa Nkundei ambacho ni pia kiko kwenye kata ya Lukozi, na penyewe kutoka hapo kwenda Lukozi ni kilomita 9. Kwa maana ni kilomita 18 mtoto anatembea kwenda na kurudi. Ni umbali mrefu sana. Kwa maana kwa juhudi za wananchi kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge tumeweza kujenga hii shule mpaka kufikia hapa ilipofika kwa nguvu za wananchi na pamoja na mchango wa mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tunaomba sasa ipate walimu ili iweze kusoma kama shule shikizi ya Lukozi. Alafu baada ya hapo tujitahidi kuongeza madarasa 4 kwa kukamilisha ili tuweze kusajili mwaka kesho.
Kwa sasa kuna wanafunzi wangapi? Kuna mwalimu hapa?
Hapa hamna mwalimu.
Hamna mwalimu.
Ila wanafunzi tu wanaotarajia kuanza hapa ni 120 ambao tunatarajia kuanza na form 1.
Mheshimiwa mbunge, pengine juhudi zako ndio zimefanikisha mradi huu, unazungumziaje hatua hii?
Kwa majina naitwa Rashidi Shangazi, ni mbunge wa jimbo la Mlalo. Mimi kwanza ninawapongeza sana wananchi wa vijiji viwili vya Kiko na Kundei kwa sababu tulipotoa hili wazo la kuanzisha mradi huu, kwa kweli walijitokeza kwa nguvu kubwa, na ndio maana tukaweza kuwaunga mkono kufanikisha mradi huu. Lengo la mradi huu ni pamoja na kupunguza umbali wa wanafunzi kutembea kwa takriban hizo kilomita 12 kwa siku, lakini pia ni kudhibiti na kuzuia utoro, kwa sababu kama unavyoona hapa wako watoto zaidi ya 120 ambao wamefaulu, lakini walioko sekondari kwa sasa ni kwenye 88. Utaona kwamba kuna wanafunzi zaidi ya 40 hivi hawajulikani walipo kwa sababu ya sababu mbalimbali ikiwemo pia umbali.
Lakini pia swala la kwenda Lukozi, maana yake wanalazimika kupangishiwa nyumba ambao kimsingi unakuwa ni mzigo tena kwa mzazi. Mzazi anakuwa na familia mbili za kusimamia. Tunaondoa ile dhana nzima ya uanzishwaji wa shule hizi za sekondari za kata kwamba ziwe za kutwa kwenda na kurudi ili mzazi aweze kuhudumia familia yake kwa pamoja. Kwa hiyo sisi tumekamilisha vyumba viwili vya madarasa ambavyo kimsingi vinatosha kuanza. Sasa tunatoa rai tu kwa mamlaka zinazosimamia elimu kwa haraka sana. Sisi tutawaelekeza watoto kwamba waanze kuja hapa na wao watuletee walimu, na ili sasa isajiliwe kama shikizi kwa kuanzia, lakini tukiamini kwamba mwakani tutakapokuwa tumekamilisha haya maboma mawili iweze kuwa sekondari kamili. Lakini kwa sasa tunavyo vyumba viwili, tumeandaa vyoo, tumeandaa ofisi ya mwalimu, kwa miundombinu ya msingi ya kuweza kupata elimu imeshakamilika. Kwa hiyo sasa tunatoa rai kwa mamlaka zinazosimamia elimu na kusimamia sera yenyewe ya elimu ambayo inamtaka mwanafunzi asitembee umbali unaozidi kilomita 5 kutafuta elimu. Sasa hapa tayari ni kilomita 12. Maana yake nusura pekee ni watoto wale kusoma mahali hapa ili sasa waweze kusoma kwa utulivu na kuwaondolea pia wazazi adha na mzigo wa kuendelea kuwahudumia wakiwa katika sekondari ya Lukozi.
Shukrani.
Jina ni Khatibu Omari Tandiko, mwenyekiti wa kata hii ya Lukozi. Kwa kweli tunaishukuru au tunaipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza ilani, kwa kuona sera hii ya elimu waweze kuikamilisha katika vijiji vyetu hivi viwili ambavyo watoto wanatembea kwa umbali ambao unazidi katika kutafuta elimu. Kwa hiyo kwa kazi hii ambayo serikali wameifanya, wamefanya kazi ambayo chama ndivyo vitu ambavyo kinaipenda zaidi. Kwa hiyo kwa hali hii tunashukuru vijana wetu wa Kinho na Hundei watakuwa wanasomea karibu na elimu wataipata vizuri, kwa kuwa mtoto akitoka mbali kutembea akifika shuleni atakuwa amechoka, lakini kwa hali hii itakuwa sasa imepunguza kule kuchoka na kile wanachokifundishwa kitaingia kichwani, na hatimaye tutapata vijana ambao watakuwa na elimu bora.
Shukrani.
Salamu zako mwenyekiti wa chama taifa.
Na
Salamu zako mwenyekiti wa chama taifa.
kwa hiyo tunamshukuru mwenyekiti wetu wa chama taifa, Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha serikali katika kuiwezesha kutekeleza ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. Na pia tunampongeza mbunge wetu wa jimbo la Mlalo ndugu Rashid Shangazi kwa jitihada ambazo amezifanya katika kuisaidia shule hii, na kijana wetu diwani wa kata yetu hii ya Lukozi.
Hapa hivi sasa tulipo tunaweza kushukuru sana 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 kwa sababu tulikuwa watoto wanapata tabu kutoka hapa mpaka Lukozi, ambazo kilomita hizo ni kilomita 7 kutoka hapa. Wengi wamefeli kwa ajili ya umbali wa hapa kutoka hapa mpaka kule. Lakini kwa sasa hivi mimi nataka niseme kwamba nashukuru sana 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 kwa kuwa vijana watasoma kwa vizuri na wengi watapata kufaulu kwa sababu walikuwa wanapata usumbufu. Na hivyo shukurani zangu zote zimwendee mtu mheshimiwa diwani ambaye aliyefanya mchakato huu mkubwa hasa juzi katika mambo ya kurekebisha mambo ya vyoo, na mheshimiwa mbunge wakisaidiana kwa pamoja, kwa kuwa wao wasingekuwa pamoja na shughuli za wananchi, lakini wameunga 90%, 10% ndizo za wananchi. Mimi napenda niseme ya kwamba natoa shukurani zangu zote kama mzaliwa wa hapa na kama mzee wa hapa na kama mzee wa chama, nikiamini kwamba kutokana na juhudi hizo zote Mungu ametuwezesha mpaka hivi sasa watoto huko juu, kesho kutwa shule hii inaweza kufunguliwa na kuweza kuendelea na masomo.
Jina lako?
Jina langu mimi ni Charles Mavoa.
Mimi kwa majina yangu naitwa Angelina Alphonse Kitojo, kama mzazi wa Kinho. Yaani mimi ninashukuru Kwa kujengewa hii sekondari hapa, kwa sababu mara nyingi watoto wetu wa kike wakiondoka kwenda Lukozi, wengine wanabakwa njiani. Kwa hiyo tunashukuru sana, hali hiyo itapungua na zaidi sasa sana watoto wetu watafaulu, kwa sababu wale wanatembea umbali mrefu kama kilomita 7 hapa mpaka Kinho mpaka Lukozi ni mbali. Lakini tunashukuru sana serikali na tumshukuru sana mheshimiwa wetu mbunge Rashidi Shangazi kwa kuona kwamba kutufanyia mambo mazuri kama haya. Kwa hiyo tunamshukuru, pia tunaishukuru serikali, tunasema ni asante kwa sababu sasa watoto wetu watafaulu, wataenda mbali sana, wengine wataenda mpaka hata vyuo vikuu. Kwa hiyo tunaishukuru serikali na pia tunamshukuru mheshimiwa wetu mbunge Shangazi. Mungu ambariki.
Jina lako?
Naitwa Angelina Alphonse Kitojo.
Asante.